Kwa jina naitwa Hamisi Maswanya Kavula, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kigombe. Tokeo hili ambapo jana muda wa saa 1 asubuhi kijana wetu aliingia mtoni kwenda kutafuta chochote kama riziki. Baada ya hivyo ajali ilimpata humo humo mwenye maji, akawa amegongwa kiboko. Lakini wananchi wenye roho nzuri walitoa taarifa katika uongozi na tukafanya bidii yoyote kufika mpaka hapa jana, na tukawapigia zimamoto na waandishi wa habari, tukaja tukaungana pamoja. Mimi nalishukuru jeshi la zimamoto, limefanya kazi nzuri za heshima na taratibu. Baada ya hivyo sasa, tulipoenda kwenye tukio pale kwenye nyavu alizotega marehemu, tulifika pale tukawa tumezunguka ili kutambua kwamba kipi kilichoonekana, halikuwezekana. Baada ya zimamoto tulipokwenda, tukaenda kukuta mwiko wa marehemu ambao ulikuwa umevunjika, mtumba hatujaupata, tukapata mwiko tu na viatu vya yebo. Basi tukaona hapo haiwezekani, muda umenepa sana, kesho ili tuje mapema tutafute huu mlimo wa marehemu. Na kweli wananchi wangu wamekuja vizuri sana katika asubuhi, wakawa wameingia kwenye maji wakishughulika kumtafuta marehemu. Kwa bahati nzuri pale pale kwenye nyavu, kumbe alikuwa wakati linamshughulikia lilikuwa limemweka kwenye mitego, akawa amekwama akanaswa mbele ya miguu yake. Lakini wananchi walifanya roho nzuri, wakawa wamemtoa marehemu kumleta mpaka hapa. Lakini bado tukawapigia taarifa wenzetu, wakawa sasa kwamba tuko njiani, tukashiriki nao vizuri mpaka sasa tuko hapa. Bado tumeambia kwamba polisi wanakuja hapa, lakini sikitiko kubwa, mwili wa marehemu tayari umeshaharibika. Inaonekana polisi nao wazi waje wahakiki. Tukasema haina shida, ndo hapa tupo hapa tunasubiri polisi nao waje wahakiki mwili wa marehemu jinsi ulivyochana chana.
Pengine mwenyekiti, tuambie mpaka sasa ni tukio la ngapi hili la mtu kupoteza maisha kutokana na kujeruhiwa na
Hili tokeo ni la mara 9 watu waliofariki na majeruhi 7 karibuni 9. Sasa hatuwezi kuelewa wengine walikuwa wamo mwenye maji ambao walikuwa wanavua peke yao, hatuwezi kuelewa.
nini? Sasa ombi lako kwa serikali ukiwa kama mwenyekiti ili kuendelea kuwalinda wananchi?
Ombi letu sisi kama serikali kwa vurugu kama huyu bwana, tungeomba serikali na mikoa watusaidie ili kuweza kuwafukuza angalau watoke katika eneo, kwa sababu mto Igombe hii wananchi wanapata ridhaa nzuri, chakula wanategemea wengine humuhumu, shule wengine wanasomesha humuhumu. Kwa hiyo tungeomba msaada katika serikali ijaribu kutusaidia ili janga hili linalopatikana. Na eneo kubwa sana kama hapa, hii eneo ambayo aliyopiga marehemu mara nyingi sio mara moja, ni mara nyingi linapiga piga pale, na hasa ni moja. Na hili moja mkifanya kwamba mkikaa wazee kwamba hebu tufanye kwamba tukae kikao ili tufanye namna gani, hawezekani, tumeshashindwa. Kwa kiboko hata yesumbani huyu mmoja.
Changamoto ni nini? Viboko au
Basi baada ya tukana mimi tukakaa na wananchi kusema hapana, tuieleze na serikali ili nao iweze kutusaidia. Tuna askari wanyama wa pori kule, wana vipengele vingi, wenzetu wataalamu wanaweza labda kuja kutusaidia ili kuwafukuza. Hatuna nia kwa sababu kuwapiga, kuwafukuza basi tuendelee na zoezi letu. Hayo ndio maelezo yangu.
Asante sana mwenyekiti.
Kwa jina naitwa Joa Saleh Sale, ni mkazi wa Kabila. Mimi ni dada wa marehemu aliyepigwa na boko. Kwa kweli kwa hili tukio linasikitisha, maana imekuwa ni mara nyingi sana ikijirudia. Ila kwa kuwa ndo watu wanatafutiepo ulaji, unakuwa hamna jinsi. Inakuwa wengine hawana kazi zingine za kwenda kusema kujishikiza huku, mara huku, inakuwa imeshindikana, mtu anakuwa na mradi mmoja wa kuja kutafutia wapi? Bwawani huku. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Nini sasa wito nani ushauri wako kwa viongozi wa serikali? Matarajio yenu ni nini?
Yaani kwa ushauri wangu mimi kwa hii changamoto na yani kwa jinsi ninavyowaza mimi, labda sijui kwa viongozi wangesaidia tu, ingewezekana hivyo.
Viongozi wasaidie nini hasa zaidi?
Kama kuna uwezekano labda wangetoa hata sapoti kidogo, umeona, ili uwezekano utokee jinsi ya kujitahidi ili kumdhibiti huyu boko, umeona, ili watu waendelee kuvua. Kama kuna ushirikiano hamna kwa viongozi, basi watu ingalau wangeambiwa tu kwa wote wasiingie wapi, wasiingie humu mtoni kuvua, bwawani kuvua samaki.
Alikuwa na umri gani?
Kwa umri hapo ndo kidogo inakuwa ni changamoto. Ana bula.
Majina mawili.
Bora nani? Lakini yeye pia hana yale manani tunaweza tukachukua.
Yeye hana shida, yeye hana shida. Katibu, tueleze hichi ambacho kimetokea na madhila ambayo yanaendelea kuwakumba hapa.
Majina na cheo.
Majina na cheo chako. Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Hassani Kimenya, ni katibu wa bwawa la Igombe kanda ya Kabila. Hili tukio limetokea jana saa 12 asubuhi kwenye eneo la kijiji cha Kigombe, kitongoji cha Igombewani, eneo la Mkolani. Huyu kijana alikuwa anaenda kufanya kazi zake za kawaida za uvuvi. Alifika kituoni pale kwenye eneo la uvuvi, akachukua mtumbwi kuingia kwenye maji. Alipoingia kwenye maji, ikafikia hatua akakutana na kiboko anatoka kuchunga, anaingia kwenye maji. Kwa hiyo akawa ameupiga ule mtumbwi wake ukaenda juu, baadaye ukaanguka kwenye maji. Wavuvi walisikia, ila hawakujua kwamba maeneo yale alikuwa yeye mvuvi yuko peke yake. Basi baadaye kufikia kwenye saa 3 wale wavuvi wakaona huyu mwenzetu hakutoka, samaki zake mbona mchuuzi wa kuuzia samaki anamhitaji. Kupiga simu yake haipatikani. Kabidi wavuvi wajue kwenye eneo pale anapotokea. Kufika pale wakamkuta maeneo hajatoka. Mpaka saa 5 ikabidi tuende kuanza kumtafuta. Tumemtafuta, tumemtafuta tukamkosa. Tukajua kwamba huyu inawezekana kapigwa na kiboko. Basi kufika kwenye saa 8 ikabidi tena tuende kumtafuta kwenye maji. Tukawa tumemkosa. Sasa kimujibu wa utaratibu wa uvuvi sisi, mtu akipigwa kwenye maji baada ya masaa 12 anaelea. Tukasema tuende turudi nyumbani saa 12 tukutane. Leo tumekutana saa 12 tukakuta, tukachukua mitumbwi kuingia kwenye maji watu kama 12. Lakini kufika pale tumemtafuta tukakosa. Baadaye tukapata kipisi cha mtumbwi aliokuwa anauvulia umepasuka. Tukasema hapa ndo maeneo hasa aliyopigiwa hapa. Kwenda kufuatilia, kwenda kuangalia, tukawa tumekuta nyavu alizozitega yeye jana yupo pale pale. Nani zipo pale. Tukaanza kuziangalia zile nyavu, ila mwishoni wa nyavu tukawa tumemkuta yeye. Alikuwa kajiviriga, ilikuwa ngumu sana kuelewa kwa sababu alikuwa kajifunga na nyavu kwa chini. Lakini tukawa tumemuibua.